Ndio.
Mimi nishai kufanya nilikuwa
Surgery. Eh. Ehe. Maanake unataka kuelekea huko kwa ehe, ushawahi kufanya nini?
Sasa nishaifanya uchunguzi wangu wa mimi mwenyewe pamoja na watu wanaonizunguka, hasa watoto wa kiume ama wanaume.
Ndio. Ndio.
Niliwauliza swali moja. Ni kweli kwamba sisi wanawake tunafanya marekebisho ya maumbile yetu kwa sababu yenu? Na wengi walinijibu kwamba ndio, sisi wanaume ni sababu inayopelekea wanawake kubadilisha maumbile yao kwa kufanya surgeries.
Walikujibuje? Na ukiangalia macho ya mwanaume yamejawa na tamaa.
Oh, okay.
Umenielewa eh? Sisi tunaangalia tu kwa nje.
Ehe. Eh?
Ehe, kikao cha mwisho ambacho tulihudhuria wanaume, sisi huwa tunapenda kuyatazama tu kwa nje, lakini kwa ndani inakuwa ni mtihani.
Nyie moto wenu nyie mtachoma.
Lakini sasa kwa nini sasa ufikie huko kwenda kurekebisha ukakinzana na uumbaji wa Mungu? Kama hauna hauna, kwa nini unaenda kuweka kujiongezea ili mradi utazamwe? Na ukiangalia wengi, baadhi, na nikisema baadhi ya wanawake wengi ambao wamefanya hizo surgery wana mahusiano ya hovyo kweli kweli,
Hayadumu au?
hayadumu kabisa.
Nyie si mnataka waliokamilika nyie?
Niamini mimi, mi nakwambia ukweli ha?
Eh? Mnataka waliokamilika wamekaa hivi? Yaani kama wale midoli. Yaani mnataka wawe wamechorwa kama midoli. Ndio hicho kitu mnataka.
Ndio maana nimekwambia hivi, sisi macho yetu ni ya kuyatizama tu kwa nje. Yes, tunapenda tu kuyatizama kwa nje. Ndio maana nimekwambia baadhi ya wanawake wengi ambao waliorekebisha ama pengine waliofanya namna hiyo kujiongeza, angalia mahusiano yao ni mtihani kweli kweli, kwa sababu ile ni tamaa ya nje.
Sasa wanaotuuzia madawa, wale ambao hawawezi kwenda kugharamikia hizo marekebisho, sasa kwenda hospitali labda kwenda nchi za nje kwenda kufanya sasa marekebisho, ndo tunabaki mtandaoni sasa tunaambiwa hii ukipaka siku 7
Inakuwa 1 2 3.
hii ukipaka siku 7 mguu wako unakuwa wabia. Hii ukipaka siku 7 the hips hizi inazidi kuwa kubwa. Jamani, nyie wanaume, nyie mnatusababisha sisi tunafanya vitu visivyokuwepo vya msingi na vya maana kwenye miili yetu.
No, sasa sisi hatuwezi kusababisha, pengine fikra ya huyo mwanamke ndio inaweza kumsababisha akafanya hivyo ambavyo anavyofanya, kwa sababu ya stori za kwenu mnazozipigaga zile.
Morning Bantu.